Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Nzuri. Michezo miwili nafikiri mwaka jana sikubali kwamba alishinda kwa sababu walitengeneza scenario ya kwenda kwenye penalty, haikuwepo. Kuna msimu mmoja walinifunga, nadhani kikosi changu kilikuwa hakina bahati, lakini miaka yote nimekuwa nachagua timu wachezaji ambao wanaweza kuutembeza mpira. Kwa hiyo sinaga wasiwasi na kwamba timu Kiba watashinda hata siku moja.
Kapteni, mnapata ushindi wa magoli 4-2, lakini goli la Marioo linaonyeshana timu pande zote mnacheka. Nini ambacho kiliwafurahisha?
Kilichonifurahisha ni vitu vingi sana, lakini kikubwa ni kuona baadhi ya wasanii wa mziki wakijaribu kucheza mpira. Mimi binafsi sikuwahi kuwa nimewaona wakicheza mpira, lakini nawashukuru wamekuja kutusapoti, wamekuja kucheza, na ni mara ya kwanza kumuona mtu anacheza mpira. Kwa hiyo najisikia furaha kumuona anacheza mpira. Sisi pia tunasikiza muziki, ni washabiki wa muziki. Kwa hiyo kumuona watu fulani wanakuja kwa ajili ya mpira ni furaha kwetu.
Sopo mlimwambia nini? Bwana kana alikuwa serious sana.
Sopo alikuwa serious, Kevin alikuwa serious. Vijana wangu wameamua kuwatiririsha mabeki wao, kuwafanya wachoke. Ninawagia wataenda kulala na viatu wale mabeki, lakini wamenifanyia kazi vizuri, tumepata ushindi.
Neno
Bao gani leo bora katika mchezo mzima, magoli yaliyofungwa na timu Kiba na timu Samatta, goli gani bora kwako binafsi?
Kuna magoli mawili. Kuna goli la kwanza ambalo Captain John Bocco alitumia uwezo wake binafsi kwa kuweza kumchungulia golikipa na kuweka kambani, goli ambalo lilikuwa zuri sana. Lakini goli la pili ambalo ilikuwa ni connection ya Kevin pamoja na Sopu ambayo ilizaa goli, ilikuwa ni kitu cha ajabu na ni kitu kizuri kukiangalia. Kwa hiyo between hao magoli mawili, mashabiki wenyewe watachagua goli gani lilikuwa zuri.
Ndio.
Timu yenu leo ilikuwa very serious. Yaani hatujatarajia kile ambacho kilikuwemo uwanjani siku ya leo. Mlikuwa mmejipanga kuwa surprise Mwalikiba ama kuna kitu gani?
Amna, na ukiangalia timu Samatta ndio wachezaji walikuwa wanacheka zaidi uwanjani kuliko hata timu Kiba. Kwa hiyo sema sisi tulikuwa serious, sisi tulikuwa tunacheza na tunahakikisha kwamba timu inapata ushindi. Huo serious ni nyinyi ndio mnaoujenga, lakini sisi tulikuwa tunafurahi, tunapiga story uwanjani na tunafanya kile ambacho tunataka kukifanya.
Wachezaji uliwachaguaje? Kwa sababu tumeona pale kwenye wachezaji wako tunaona wamesimama kweli kweli Bakari.
Wachezaji ni point tu, ni point ya kuona mchezaji gani mzuri anafiti katika system yako ya uchezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni system ambayo imetengenezwa na Mwalimu Julio, akachagua wachezaji ambao walikuwa wanafiti katika system yake na ndio ambao wamemfanyia kazi.
Kiba leo alionekana kwenda kwenye goli baada ya kosa kosa nyingi sana. Alienda kwenye goli lenu akatoa kitu anatupa. Ni nini kile mlikuwa mnaweka?
Muongo. Na video zao nyingi sana wakiwa wanamwaga vitu vyao vyumbani kwangu kabla mimi timu yangu haijaingia. Nitaziposti baadaye au kabla ya msimu ujao. Lakini nitahakikisha nawaonyesha Watanzania timu Kiba wanachokifanyaga kabla ya mchezo. Na kama unaona refa alibadilika kipindi cha pili, na kipindi cha pili walianza kuwa wanashambulia zaidi kwa sababu refa alikuwa anawabeba. Lakini mwisho wa siku wameshindwa kufanya kwa sababu sisi tuko ulikuwa vizuri na tunajiamini kwa kile ambacho tunakifanya.
Samatta.
Mmeachieve leo ambacho mlikuwa mnakitamani kifanyike upande wa Zambarau?
Upande wa Zambarau nafikiri tumeachieve kwa kiwango kikubwa, japo lengo ni kuhakikisha kwamba tunafuta vifo vya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunahakika kwamba tutafikia kwenye lengo ambalo tunalitamani kulifikia.
Inamisha mic, weka leko sawa.
Samatta, Tunda kipa yupo hamna pale?
Wapi?
Tunda kipa yupo hamna?
Kipa yupo anajitahidi, nimeona amesevu moja na kuna baadhi ya mbili au tatu amezirukia, lakini japo alizikosa, lakini alijitahidi kwa kiwango chake. Nadhani akipunguza mwili akawa slim basi atafanya vizuri zaidi.
Mwalimu Julio leo tumemuona hapa akiwaimarisha vijana wake.
Julio Alberto.
Ulimuwahi kwa sababu ni mwalimu ambaye kila mtu angetamani kufundishwa naye.
Mwalimu Julio ni timu Samatta siku zote. Sina haja ya kumwahi, ni siku zote ni kumpigia simu mwalimu, tunakuomba uje, na yeye amekuwa yuko sharp kuja kuifundisha timu Samatta.
Ana mikwara, hii mikwara mmeimudu.
Mwalimu Julio yuko vizuri, na jana kama mlikuwa katika press aliahidi atatembea uchi kutoka hapa mpaka Mbagala kama atafungwa mchezo wa leo, na amefanya kitu, timu imeshinda, kwa hiyo hamwezi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715.
210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.